Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update episode 7 nikiwa Mwafreeka.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend.
Yeah, na kama kawaida si kama kawaida jo, wacha tuanze na kushout out msanii anaitwa Bigi Tajiri, si unajua cause this segment iko sponsored na Bigi Tajiri, na nilijiambia ndio niwe kama Bigi Tajiri itabidi nijiajiri.
Mm.
Yeah, jo, inabidi kujiajiri jo, ndio kuwe kama Bigi Tajiri jo.
Mm.
So acha tubonge juu ya story kadhaa zile zime happen. Okay, so kuna ka inmate fulani anaitwa Richard Ruto Kipkosir. Alafu Richard Ruto Kipkosir yuko kotini cause allegedly aliattack raia fulani anaitwa Patrick Mukonyi. Na hiyo ilikuwa ni October 7th, hiyo ni ile Friday ingine. Na during hiyo vile alimuattack akaend up amemuuma kidole alafu akaimeza jo. Unacheki.
Mm.
So Mkonyi anaserve 5 year jail term after apatikane aki house and break kwa keja ya msee fulani jo, Masai za LD, na alifungwa this year. So by the time anatoka in 2027 atakuwa bila kidole moja cause kidole iko kwa tumbo ya raya fulani. Mr. Ian, unachukuaje hiyo story?
That was a finger licking good.
Yeah.
Mm.
But hii ni finger swallowing. You need to lick that finger. He swallowed the finger. Yeah. Mm.
He went in whole and
Yeah. Mm.
Yeah, jo.
atarudi without a thumb.
Yeah, alafu unajua imefanya nafikiria jo, mi ni kule kidole ya mtu.
Eh. Mm.
Kwa sababu unajua kuna kitu waga chafu kama nini, ka vidole.
Ka vidole.
Unajua hivyo?
Mm.
Like vidole waga chafu design. Ajua the older you get una notice ukiwa mtoi haukuwa garada. Mimi siku hizi huwa garada sana.
Mm. Mm.
Like tuseme ati raya niambie ni aje jo, nataka kwenda kushonde.
Mm.
Kisha shonde wakanaangalia kuona hii raya jo imepanguza mkono, imeosha mikono.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Cause hakuna vile unaweza panguza rasa bila mkono wako kuchafuka.
Mm.
Kama unajua kama umepanguza rasa vizuri,
Mm.
Mm.
lazima mkono itakuwa zile za like, unajua si ati imeguza shonde lakini ili come in close contact with the feces.
Mm.
So you have to wash your hands. So hii raya ndio ikule kidole.
Mm.
Iliuliza mse, umeosha vidole kweli? Haikuuliza. So unajua kwa sababu mko vita na raya, si ndio?
Uko jela you guy.
Hapo mko jela.
Ay, shit.
Eh.
Jela hata kupanguza rasa, watu panguzaje rasa jela?
Jela hakunaga hata kupanguza haga you guy.
Ah, acha jokes.
Acha
Eh, jela unaweza panguza haga ya mtu mwingine.
Yenyewe gava inakuwa na budget ya toilet paper.
Hakunaga jo. Unajua kuna wale mama fioso wanasemaga mi jo utanipanguza saa.
Mm.
Eh.
Oh shit.
Nikishakata weight jo, you know your job.
We,
So wasodu?
Eh?
Wasojelo du?
Ah, si unajua unajipanguza tu na hizo mamattress you guy.
Ai.
Mm.
acha jokes.
Eh? Si
Ah,
Hakuna si hata.
unararua kadogo, si ati unajipanguza na yote you guy.
but still.
Lakini sio kirarua kadogo si lazima utembee na rasa inanuka.
Eh?
Hakuna vile unaweza rarua kadogo na you guy jo,
Mm.
So,
acha jo. Enyewe sijaifikiria juu hiyo story.
Eh. Eh? You guy lazima urarue
Kama gava,
actually, huh?
kadogo. Mm?
jiulize, kama the Kenyan government haina budget ya nini sanitary pads za watoi, itakuwa na budget ya toilet paper ya
Mm. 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 Mm.
The toilet paper.
kupanguza ya wahalifu. So wahalifu jo wanatembea tu na rasa zinanuka.
Eh, walimu unajua pia kukosa kujipanguza pia
Mm.
Mm.
ni weapon pia.
Yeah.
Because unajua utakatiwa katiwa kiraya.
Yeah.
Because unauliza, you want this? Are you sure? Unaambia tu live, ah, uko sure?
Eh.
I just want to know. Ukienda kubend over je inaepa.
So actually the new image huko ndio the real freshers.
Eh? Mm.
Yeah. Yeah, literally. Yeah. Fresh ass, eh?
Eh?
Mwenyewe unajua sijaifikiria juu hiyo story.
Eh.
Damn, guy.
Mm.
Lakini hii inamaanisha watu wakienda kuvisit wasee jela, unaweza pelekea mtu toilet paper, si ndio?
Mm. Ah, sana sana makarao huchukua.
Eh.
Mm.
Mm.
Yaani wamekubali tu wahalifu watembee na rasa hazijapanguzwa.
Eh, unajua sana sana wanafikiria umeweka kitu ndani
Mm.
Mm.
ka cigarettes nini.
Mm.
Sasa hawana time ya kuangalia.
Mm.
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 Oh, umeka.
Nakuichukua.
Lakini nani alikuanga nayo?
Mm.
Mm.
Nani Raila.
Mm.
Yeah.
Si alisema his nini ilikuwa inaandikwa kwa toilet paper.
Yeah.
Mm.
Oh, the messages, eh?
Mm.
Yeah, the messages.
Yeah, cause nini, unajua vile hii raya imesema ati watu wanashindwa kama umeweka kitu, the first thing nimefikiria ni umeweka fegi kwa rasa, jana nikashindwa like, cause unajua inaitangwa the prison wallet.
Mm.
Unajua hiyo story?
Mm.
Hamjui hiyo jina?
Ah, hiyo jina sijui.
Ukiwatch hii movie
Sijaisikia.
Mm.
inaitwa nini?
Eh.
Mm.
Hii movie inaitwa ni Deadpool.
Mm. Mm.
Eh,
Deadpool kulikuwa na kamtoi kadogo
Mm.
eh,
kana hang out na Deadpool mwenyewe.
eh.
So kalikuwa kanaficha vitu kwa rasa, alafu anasema ati imetolewa kwa prison wallet.
Mm.
Shit.
Cheki jo.
Mm.
Eh.
Mm.
So the prison wallet. So vile Raya amesema hivyo, mimi nimefikiria ulikuwa unamaanisha fegi jo imetolewa kwa prison wallet jo.
Mm. Ah, kuna wale waga wanatoa jo, wanakuuliza utavuta ama unachoraje? Raia imetoa fegi fulani.
Yeah.
Shindo fegi imetoka wapi jo?
Eh, jo, raia zinaweka fegi kwa aga you.
Ah, yeah.
Lakini je, imefanya nikafikiria
Eh.
Mm-hmm.
nini unafikiria ilikosanisha Ruto Kipkosir mpaka jo aka au ukule finga ya raya, haujui kaa finga zenyewe ni safi na mpaka uimeze jo.
Mm. Mm.
Mm, yeah.
Alimeza.
Yeah, alimeza jo.
Eh, you guy.
Alafu after unajua kitu inaweza kuwa mbaya ni nini?
Mm.
Mm.
Aimeze alafu akwambia iko na stomach upset. Unajua raya jo imeenda kuhara kidole yake.
Get out.
Mm. Eh, manzeje.
Alafu unajua hawezi recover.
Eh.
Si ati inaweza chukuliwa ikuwe reattached.
Eh.
Ishapita tu kwa mdomo, imeingia kwa tumbo, imepitia kwa rasa, that's gone.
Ni shit.
Ni hivyo.
Yeah, hiyo ni gone jo.
Hakuna kurudisha.
Hiyo hakuna kurudisha.
Eh, you guy jo, hiyo ni too
Eh.
Ne? So unafikiria ulikosania nini guy?
much. Huh? You guys,
Mpaka kidole ikaumwa.
You guy ni hizo wizi ndogo ndogo. Mm. Wizi ndogo ndogo. Niko sure aliiba kitu kaa sigara hapo jela.
Yeah, mkonyi ndio amezoea wizi.
Sababu mkonyi unajua amezoea wizi. Akapata hii raha inauaga watu. Ikasema I'm going to kill you softly. Wacha nianze na kidole moja.
Yeah.
Ikaanza na kidole ya first you guy.
Yeah.
So kama ingeonekana ingefika mahali jo mpaka imeingia kwa masikio jo. Inakuuma masikio jo inameza. Unaona inangorota pale kiraya.
Alafu si ati jela meal za nyama wagati ni mob jo.
Eh? Eh. Mm.
Alafu hiyo nyama ni nyama. Ni vile
Mm.
Nyama ni nyama.
we just don't think about it, but nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama jo. Tumbo yako haijui ati ni nyama ya binadamu.
Mm. Eh.
Hiyo ni wewe, ni brain yako ndio inajua.
Mm.
Mm.
That's why si unajua kuna hizi ma societies zile wase ukaangwa jo. Unaweza jipata area noma.
Eh, ka UG.
Mm.
Yujua kona hizo kweli? 'Cause mi wase niko sure kabisa ni wase wa hii
Mm.
Papua New Guinea.
country Papua New Guinea.
Mm. Mm.
Wagana kufry jo. Raha zinakupata tu, raha zinaanza hata uko alive tu hapo zina discuss.
Eh.
Raha mimi naenda kudishi kichwa. Raha mimi nataka hii steak jo.
Eh. Eh.
Mm.
Ngine wachikiona kushikashika haga jo na sasa na
Wacha jo.
Mm, hiyo ni
mafuta.
Eh.
pan fry. Hiyo
Hii hata
Hai.
nataka.
hatu need kunini, hatu need kuongeza anything.
Eh, eh.
Eh. Kwa hivyo huko yani unaweza fikiria mtu anakimbizwa ni mwizi kumbe anataka
Beo. Hii Papua New Guinea
Hiyo ni meal.
kukarangwa you guy.
ni dishi jo. Jo.
Hiyo ni fast food.
Eh?
Kama inakimbizwa.
Alafu zilishikaga mtoi wa mtu.
Eh?
Ilikuwa mtoi wa ama grandkid, I think ni grandkid wa Rockefeller.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yaani mse like kwa familia yao ni wadosi kabisa.
Mm.
So jolo ni wale wadosi mpaka doni mingi mpaka rae kamwa inaenda zile ma exploration zao.
Mm.
Akaishia kwa area ya Papua New Guinea. That's the last time mse alionekana. So raya zinajuaga wase udishiwa huko. So mse alikaangwa tu.
Walikuliwa jo kiraya jo.
Jo uko pale ama millionaire, raya sijui milioni ni nini
Mm.
Eh.
je.
Mm.
Zina
Eh, kwani ziko na njaa gani jo hizi raya?
Nikamwambia come here.
vile sijui do,
Eh?
Eh.
ni wase wajui do.
Mm.
Eh.
Like kuna wale wase wameishi tu kwa bush tu, maisha ya bush, hawajui do ni nini.
Mm.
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 Sasa wapatie do, napatie tu mamita tu za dola.
Mm. Mm.
Mm.
Watu wakiweka tu kwa moto jona.
Mm.
Sema hii kitu ina bana haraka jo.
Mm.
Mm.
Hajui hiyo imetosha kuwaletea moto na stima na wewe unacheza nini?
Eh. You guy, jo, what is
Jo.
Eh?
that now?
Yeah, you guy inaitangwa like tembea kwingi ona mengi jo.
Eh? Eh.
Like, lakini ndio kitu fanyaga mimi sikuwagi mtu adventure.
Mm. Oh, huko sasa staja kanyaga.
Yeah.
Unajua nipo hata nimejua.
Yeah.
Eh, nipo nimejua jo.
Yenyewe Papua New Guinea jo.
Si hizo raya.
Nikiingia Papua na make sure niko tu kwa watu.
Yeah.
Na make sure ni raya za huko. Na make sure mwambie mimi sikuangi mtamu hivyo.
Mm.
Eh, mimi hata mkinikula mtasikia utamu. Na make sure ni
Yeah, hiyo sasa ndio utasema wale ukataa ndio watamu. Hatumaanishi.
Ah, you
Yeah,
Au ndio Papua New
guy, eh?
hiyo ni tricky.
Guinea and the Aborigines, are they the same people?
They look the same but they are not the same.
Mm.
Mm.
But hizo countries go close sana. So I guess it's basically the same people,
Mm.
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 just different regions and kitu kama hiyo, 'cause pia iko hizo masaitu za ma Australia and
Mm. Mm. Mm.
Mm.
whatever huko. But so huko kuna kuwaga ni tricky sana.
Mm. Mm.
But wacha to go back to jela, hizi jela za Kenya, 'cause wewe ndio ushaikaaga jela.
Mm. Aya, jela za Kenya, eh.
So jela za States kuna kuwaga na ile design ya like jela inakuwaga divided into race, unajua.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
So unapata like walami, white people stick with white people, black people with black, Latinos with Latinos, unajua kitu kama hiyo.
Mm.
So na try kuimagine 'cause uzuri wa Kenya jela watu jela, but try kuimagine a situation whereby Jela ingekuwa divided along tribe, ingekuwa serious sana.
Mm.
Mr. Ian, unaweza try kuimagine hiyo situation? Na ile mkiingia place ka Kamiti jo, unapata tumsapere tuko
Mm.
Ni
Coca-Cola, tuko
Mm.
stereotypical cells.
Mm. Mm.
unajua tumjaka tutakuwa west side,
Mm.
tumkamba tuko east side, kamsapere kakapo centro centro.
Side. Central. Kweli central kila mahali.
Alafu unajua, nachekia centro ni C centro, tumjaka tuko west
Eh?
West side.
side, alafu sa wa Cambodia ni east side, eh? East side inakuwaga hivi.
Mm. Eh.
Na south side.
Yeah. South side ni nani ja?
So coast.
Watu wa coast.
Raya za coast.
Yeah, oh.
Mm.
Yeah, inaweza kuwa interesting sana, Mr.
South Coast. Eh.
Ian.
Yeah.
Try kuimagine. Wewe unafikiri inaweza kuwa divided along what? Tungekuwa ka states. Ku states unajua divide along vitu zingine, so ndio fanyaga also na get religion.
Mm. Mm.
'Cause kama for example ukienda hapo umejoin Islam, inakusaidia juu wao Waislamu sana na protect rasa yako literally.
Mm. Mm. Mm.
Like that's one way. 'Cause sasa una need a gang ile ya kumake sure uko na alafu unajua sawa, so Waislamu wataki hizo stori za sijui homosexuality, sijui nini.
Mm.
So itatry kuprotect kidogo jo.
Oh.
So yeah, so ama you
Kunaweza kuwa na gang ya the north.
Ah. Mm.
yeah, the north ni gani?
Katoraslers.
Northerners.
Oh, yeah.
Mm. Mm.
Alafu hao wanaweza kuwa ni serious jo,
Au ni serious.
Ni serious.
kwa sababu wamezoea bunduki, hakuna kitu naweza waambia jo.
Wamezoea bunduki jo keraya. Ah, ni mabandit.
Hiyo ni solitary bana.
Mm.
Yeah, jo, hata wanaweza amua kiprison escape jo.
Mm. Serious. Mm.
Hao wanaweza kuwa hatari sana.
Mm.
Yeah, na you guy.
Mm. You guy, unajua Kenya lazima tupelekane na vile kuna kajo. Eh, ukipata tumkale, unajua uto ni tu ex cop. Tumekaa kwa kona moja.
Yeah.
Mostly tunacheza kadi. Cheza yati haraka.
Rogue cops.
Uto ni tu top cops tuko ndani ya jela.
Tuko huko tunashinda kuliendaje.
Tuko mostly uto ni tule twenye makarao walisnitch. Unajua makarao wana snitch kakinuka. Sasa tule tulisnitchiwa kabaki itabidi sasa uwekelee ground. Unajua karao akienda jela inakuga ni machozi jo pale kotini. Jo nauliza kwa unafahamu? Niko nayo. Wekelea hapo. Uko na pingu sasa? Niko na pingu. Uko na kofia? Unajua lazima uweke kiraoni hapo you guy.
Yeah.
Kila kitu iko hapo hivyo.
Hapo je, kitu ni mama nayo kirauni waga ni crown, si ndio?
Ni crown.
Crown.
Kwa sisi ni tuna represent the queen, najua hiyo story zote sijui the crown ni story tu, yeah, ni story,
Oh, niyo
Oh, ni ya queen you guy.
yeah, ni crown, story tu ni the queen.
Mimi nilikuwa nafikiria ni hiyo nini hizo simba mbili hizi.
badge, coat of arms.
Yeah, but unajua ni juu ya anaitwa nani, ni juu ya the queen.
Ah. Mm. Aha.
Like ulikuwa na serve at the what, at the pleasure of the queen.
Mm.
So of course, so utapata siku za walami
Wa protectorate, yeah.
Mm, mm.
sa hiyo story ya the crown kama una nini, yeah, lakini sasa with time kageuka ikakuwa kirauni.
Mhm. Mm. Mm. Kiraoni.
Yeah, so na uko hapo, so so unasema set ya wakale ni za ni set ya
Mm. Seti ya wakale ni ma ex cop you guy jo.
yeah.
Wote jo ni ma ex cop na wote ni wale walisnichiwa jo. Unapata jo pale ndani jo wote ni mafans wa hip hop, no snitch. Hakuna kitu nacheka kama snitch. Huyu nani? Mpaka raia ikiingia tu hivi raia mgeni, unajua kuna wale wageni wa jela. Wewe ni snitch, nataka uniambie kama kabla tujazoeana sana. Unajua jela ukiingia you guy, lazima utafute mahali pa kulala. So ukikuja kama kamkale, hii ndio uko naitwa hapa. Hii inaitwa The Valley.
To the valley.
Hii kona inaitwa The Valley.
Ina represent the rift, eh?
To the rift, the rift.
Very
Eh.
Alafu tumsapere unapata kwa kona moja raya za robbery jo, you guy jo. Raya zile zilishikwa na magun fake, gani ya mbao. Hiyo unajua yani hii angalia nikaona bora ukuwe na original na hakuna mtu anajua original. Kwanza nikaekelea kwanza mtu mmoja ya Chigo. Nikaona ametoa yote. Nikaipaka black. Unaona raya zote za, yani zote ni raya za robbery jo.
Alafu unajua, eh?
Wanatumianga the half kwa nyundo, hii edge ya nyundo, the hollow part.
That's
Eh.
Hapo jua
hii ndio tumia kaa barrel.
Mm.
Huh?
kitu mbaya, na I think this law ni worldwide.
Mm. Yeah.
Mhm.
Kitu mbaya ni ukirob na gun origi
Mm. Mm.
Mm.
na rob na gun fake. Unajua kunaga tofauti.
Mm.
Mm.
Zote ni robbery with violence.
Mm.
Mm.
Yeah. Like upatikane uko na gun fake,
Mm. Mm.
Mm.
uweke raya
Mm.
Mm.
na uibie, itakuwa robbery with violence.
Mm.
Mhm.
Mm.
The same gun fake uende nayo place ka States,
Mm.
Mhm.
place nini, alafu threaten nayo wase kaskorong, inakuwaga the same, ni robbery with violence.
Mm. Mm.
Mm.
So ni either utokee ukiwa mkono tupu,
Pia ni eh. Mm.
Mm.
ama hata hiyo I think hata ukitokea na mkono tupu alafu ujifanyishe uko na gun, I
Mm.
Mm.
think pia they still take it. Yani inatreatiwaga tu hivyo.
Si unashtua mtu eh.
Mm.
'Cause umeshtua watu, mtu akaamua kutoa.
Hata umeenda far. Ni kikama hapa ni tuseme ni waperembe.
Mm.
Yeah.
Alafu uanze kupiga makelele ni kupinch.
Yeah.
Nikwambie nyamaza.
Yeah.
That's violence.
Mm.
Ai.
Ai.
I've inflicted harmony.
Mm.
Yo, hii inaweza kuwa funny jo
Eh?
Uh-uh.
iga.
Mm.
Unapata jo umeenda raia imekuja kuwa rob.
Mm.
Alafu inaanza kuwa nikaa toi.
Mm.
Je, vile mtoi ushikwaga sura hivi.
Eh.
Nimekuambia unyamaze.
Unaambia nyamaza hapa. Ama inakufinya masikio.
Eh.
Inakutwist masikio jo.
That's violence.
But I think ni robbery with violence only when nyinyi wahalifu.
Eh. Mm. Mm.
Juma karau to rob with violence hapa hinje.
Ah.
Yeah, bwana.
Ah.
Kijana toa kila kitu na finywa pale jo na
Mm. Ah.
Eh.
unaenda umetoa nini.
Kwa hivyo you guys.
Yeah, so uko na bonga juu ya set ya sapere.
Seti ya wasapere ni hizo with violence jo, raya jo.
Yeah.
Raya ziko hapo, unapata raya kama tano. Kuna ile ilikuja na njora, kuna ile baki nasema mimi unajua yani nilikuwa nakogesha chupa chini. Sababu unajua ukitaka kuibia mtu vizuri na ukishikwa na kitu kama bunduki hiyo ni unakogesha chupa unawekea mtu kwa shingo. Lakini ubaya nilifanyia polisi. Hakuambia wewe.
'Cause you happened. Yeah.
Nilitolea polisi chupa nikatolewa bunduki. Nikamwambia umechida. Wacha tufanye namna hii, baadaye unipeleke jela niibie pia wewe. Tukuwa tumemalizana hivyo, niibie ile kitu niko nayo. Sababu sasa unajua nilikuwa kasi, nikapata huko kasi.
Tumalizane hapo.
Raia naambia karao, nimeweka chupa chini. Niibie, niko na shilingi 400 na simu. Enda nayo, si umenitolea bunduki.
Unajua najo uko kamiti jo. Alafu na guess uko pia raia lazima ujichocha. Like I don't think kawe ni msoliba kuku was hang around na watu wawizi wa mabavu.
Ah, you can't.
Unakuwa wewe ni fala. Utakala zimejam na wewe ziko endo haribu ya wezi jina.
Hauwezi joiga.
Yeah.
Unaharibia wewe si kwa tunatoa. Yaani mimi nilikuwa na kitu inaitwa uma hii ya kula chips. Nikawekea mtu kwa shingo. But wasapere hapo wanaingiziwa mbaya. And then wamechukua kakarao kamoja ka snitch. Kale kaka kukaa na wale wakale because wale wakale sinajua hataki snitch hapa.
Yeah.
Hii snitch nileta hapa alafu tena nikae na snitch. Sasa kamechukuliwa na wale wasapere. Ile kitu iko. Unajua kuna service unaweza peana hapa jela na uishi kama malkia. Ni service gani unaweza kupatia? Sababu pande ile awali mimi naona huko ni hatari.
Sikia, ishi kama malkia.
Hapa.
Tuishi kama malkia.
Usijali, wewe ngoja saa hii. Unajua jela hakusimu ita. Ile kitu tutafanya, au wataweka round, wajifanye wamesimama. Alafu sasa ikuwe ni kama curtain, mimi na wewe tuongea.
Tuongee. Unaongea nini?
Yeah, lazima tu rewind. Jela kusema gita?
Eh? Ah, zi.
Ya Kenya kunaga?
Zi, yeah.
Zi.
Yeah.
Yeah, you'll never
Hawazimagi lights.
Of course majuu kuna kuwaga na lights out. Pam. Kenya kunaga?
Ah, zi.
Kunaga.
Oh.
Inakuganekera unaweza zima juu guy.
You never see darkness.
Ni hivyo tu kiraya.
Lakini sasa hizi alafu unajua ni taxpayers money jo.
Yeah.
Ruto bana, to save pesa bana. Wacha wafungwa walale kwa giza. Lakini jo
I wanna imagine that's your first day, alafu stima zizimwe.
You guy kama kuna raya na deal na wewe, wage na deal na wewe jo, kama raya tu zinaona tu. Umekunja tu sura jo kila. Niangalia hiyo.
Kai.
Nani ameniita bibi ya mtu? Raya iko nyuma ya raya ingine. Sasa unapiga kelele ya nini? Si nilikuambia hakuna kelele. Tutakosana baya. Ama nikurudishe pale. Raya, walali nikufe lakini hapa. Raya kana kwa sodomized raya. Alafu unajua hizo raya sasa ziko kama 10 jo. Hizo raya zingine pia zinangojea raya hapo.
Yeah.
Mnaharibu bwana sasa kama huyo madam tena mnakaa naye sana tena kwa curtain.
Inaitwa madam jo.
Inaitwa madam.
Enyewe jo kanakwaga serious jo.
Alafu kale kanini kale kazebra. You guy kamekatwa kama kaskirt jo kiraya. Yake imekatwa kama kaskirt kiraya.
Oh shit, yeah.
Kanatembea tembea hapo kwa vale. Unajua sasa ako na wasi wa robbery.
Yeah.
Sasa wale makara wa snitch hawezi mletea noma. Mtajaribu niangelesha. Anaenda
Kwenda huko.
mtaniangelesha onge. Akakona mamafia you guy.
Sasa amekubali kuwa wife.
Kamekubali kuwa wife you guy sababu wale hawataki masnitch.
Yeah. So lakini unajua kitu waga nini kitu wa sad na Kenya niko sure kuna wase wengi sana wale wako jela Kenya, especially maochi, mafoma ochi. Kusha notice kitu nikatiaga na Kenya ni robbery ki happen place yoyote, makara wa Kenya will investigate, inaishaga investigation uishaga haraka kabisa, cause the first thing au sema ni it's an inside job.
Mhm.
Shai notice geo jig?
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah, Mr. Ian.
Mm.
Wala tu nikaochi tu ka innocent just it's an inside job tu.
Mm.
Oh.
Alafu najua shida ni wanaweza fanya uconfess kuzinakonga ile tukufenya makende ukola ye zizi jo, niliiba, niliwasaidia.
Oh.
Mr. Ian, unaonaga hiyo aje hiyo story inside jobs? Do you believe kila robbery waga inside job?
Inside job, yeah. I think makarao, even the crime before it happened, they already know who to frame.
Yeah.
So the fact that wanasema ni inside job, juu wanajua if these investigations iende further, they will draw back to them.
Yeah.
So na hata hii karaya inakuanga wochia naambiwanga hiyo time arauke mapema kwa position yake, kila kitu iko set.
Yeah.
Juu the moment anasikia tu call imeingia tu hivyo, raia inakuja kaa imevamiwa hata jini, hata iko najua kaa kuna crime inaendelea.
Yeah.
Ameshaanza na yeye.
Yeah.
Yeah.
Alafu najua shida ya Kenya waga nini? 'Cause majuzi kwa tunaenjoy UG,
Mm.
Eh.
but one thing UG waga wametutolea ni maochi. Unajua maochi wa UG waga
Ah.
Mm.
wana pack hit.
Ah.
Unajua maochi wa Kenya wapakigi hit. So we try kuimagine jo Rapture, we ni kaochi uko kwa gate, raya zimetokea na gun. I think hata kulikuwa na situation kaa hiyo. Unakumbuka ile kuna situation may happen early this year,
Mm.
Mhm.
ile dem fulani alikuwa anarobiwa, ninja zilitokea, oh ilikuwa house help. House help wake alikuwa anaenda kufunga gate, akona raya na gun, akatoka mbio akaenda akaingia kwa hao, afu dem akakuwa surrounded. But sana now try kuimagine ingekuwa wochi. Wochi uko na rungu, hata ikuwa girungu ile, unajua ile ujinga,
Ah,
Mm.
ama wewe ni ka wochi ka yani
kanyaunyo.
Mm.
Kanyaunyo.
alafu uche kiraya za gun, so utahepa.
Mm? Au unaepa?
Makara wa Kenya wakuja wakireview footage, inside job, unajipata uko jela jo.
Na wanakuwaga hivyo jela you guy. Kuna tumluya by the way. Tumlunje tuko twingi tule tulikuwa tuwochi, unajua, tu security. Mwingine ameandikwa job like last week, kumbe raia zilikuwa zimepanga kuiba hapo for one year.
Yeah.
Sa ile mwezi yenye unaandikwa
Position yake inatokea hiyo siku.
Yeah. Crime imetokea, alafu inakuanga this place has never been robbed.
Yeah.
Alafu uko like, yotolewa hizo.
Wycliffe.
It's never, yeah.
Ati where was Wycliffe?
Na hizo raia zimekuwa zikipanga for like 2 years ama 1 year ama tuseme kitu kama 6 months.
Yeah. Yeah.
Sasa ile wewe unapata job, umepiga raia zetu za ocha kabisa kabisa, kazi iko nini nini, umebonga na raia zako mpaka bibi na watoto, pana sasa kile kitu iko sawa, nimepata hapo industry, yani nakwambia, yani kampuni moja mzuri, yani nimejificha, hakuna mtu anaweza kuona kwa kona, nakuja hapo naweka blanketi na lala. Unajua hizo raia zinaenda job na blanketi you guy.
Yeah.
Anaweka blanketi na lala hapo kitoko, hata wale waishi wanakuja hapo ni wakutembea tembea pika mama. Hizo raya zimejaa huko mbaya sana.
Yeah.
Because unapata ni raya, unajua makarao vile waga wanamuuliza swali, anamuuliza swali design ujipeane.
Yeah.
Ati umekaa pale chini unaulizwa unajua hawa watu. So hii raya ya kawaida, ni watu nawajua vizuri, niliwaona. Niliwaona vizuri sana. Mmoja alikuwa amevaa blue, ni watu nimewaona sana hapo hiyo area, lakini hatujaongea. So jua karao akisikia hivyo anakuambia, oh,
Oh.
Mnajua.
unawajua vizuri sana. Nilikuwa nasema Asia ninamjua, ati hiyo kumjua kazi. Kazi sijui anafanya.
Muona tu hiyo area.
Unapata tuko twingi sana you guy jo.
Yeah.
Twingi tu tumlunje jo you guy. Tumekaa pale tu kiraya you guy. Alafu pia tuko kwa kona yao. Alafu unajua sasa tumlunje tumejaribu kuresist hiyo the urge, unajua ya kujuana na wasi wa roba. Because unajua kuna kitu wana protect. Wana protect the gate bado you guy.
Yeah. Alafu unajua kitu za kwa mbaya ni nini? Ni try kuimagine kuna Kuna thegi ameshikwa na robbery, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Alafu aka kawochi kameshikwa kama part of inside job.
Mm.
Na kaa kwa inside job. Alafu sasa hii raya thegi ndio inajua uko innocent.
Mm. Eh.
Kila siku inakukumbushaga jo, iko like, hey, yo, don't lose hope, jo.
Eh.
Don't lose hope, jo.
Eh.
Alafu unajua hizi haiweza ikienda kukutetea pia inaweza kuingiza kwa shida ingine. Kwa itakuwa ulisema hamjuani.
Eh. Ulisema mjuani.
Alafu unasema sasa unasemaje iko innocent na hamjuani?
Alafu zile raya zingine zako unajua pia bado zitakuwa zinakuchocha.
Yeah.
Zinakwambia asi huko chele sapi ule chama. Jitolee roho moja, mkufe kimwanaume. Jina hiyo raya ndio ilikujia, hiyo raya ndio iliiba.
Yeah.
Hiyo ndio inafaa kuwa jela, lakini mko jela nayo.
Yeah, kwa sababu wamerushiwa noma ya inside job je.
Umerushi. No my inside job jo.
Yeah. Yeah. Alafu pia niko sure pia nini vile life haikuwagi fair.
Mm. Mm.
I try to imagine like during hizi ma elections vile ako unuka, si ndio?
Mm.
So try to imagine msee anaishi Kibich, kamjaka fulani kanaishi Kibich na kazi yake waga kutransport taya.
Mm. Mm. Are you guy?
Hiyo ni kazi tu yake.
Mm.
Wewe transport tu taya.
Mm.
Alafu riot ianze time ana transport taya.
Mm. Mm.
Hey.
Yeah, makarao wapatane na yeye. Unajua kuna vile utajitetea.
Ati, unakuuliza kuna cheza na Xbit.
Yeah, jo. Yeah, try kumagine vile kanaweza kunukia.
Anamnukia mbaya.
Yeah, jo, uko like I'm innocent.
Eh.
Hakuna mtu ataka kujua.
Raia inaweza kuwa inajitetea kwa hiyo Land Cruiser.
Uko innocent na unafunga barabara.
Bwana Omera bwana, mimi nilikuwa kasi. Makarao wasema tunajua ile kasi ulikuwa.
Kazi yako ni ya kufunga barabara.
Yeah.
Jo, umepelekwa na matairi jo raia, unaambia mpaka hao watu wengine. Ambieni bwana huo ofisa, hii ni kitu ya kasi. Hii si kitu nilikuwa nakuja kuchoma barabara.
Yeah. Mi ni mechanic.
Mimi ni mechanic bwana, mimi nafanya kazi ya mechanic bwana, leo na kuniweka ndani. Alafu napata kuna raia zingine huko ndani pia zinawambia, pia si tuko hivyo.
Pia si ni mechanic.
Mimi nilipatikana nimevaa kala, wakasema nataka kuchoma barabara na hiyo tairi. Sasa nikashindwa nachoma aje.
Na viatu.
Hadi wale niangalia wakasema hii tairi unafanya nayo nini? Nikasema mimi sina shida na kitu, nimetoka kazi. Nikaamua nimekuja na tairi kwa demonstration.
Hapo ndio mtu jiteteaga tu. Nilipigia Ruto kura. Like jitetea jo kame.
Niliambia OCS, unajua nilipigia Ruto kura. Wakaniambia hata wale watu wa huko ndani wengine walipigia Ruto kura.
Unatolewa zile za nini? Ilikuwa nini? Ilikuwa ni huyu msanii anaitwa nani?
Yeah.
Ilikuwa Ubuda.
Uh-huh. Mm.
Kalonzo.
Mm.
Ile your last name betrays you.
Yeah.
Yeah, your name betrays you.
Mm. Mm.
Yeah, your name betrays you.
Mm.
So inaweza kuwa hiyo jo. So kuna raya tu ziko jela.
Mm.
Alafu unajua kuna kitu waga mbaya kaa kuwa innocent jela.
Mm. Mm.
Mm.
Because everyone is innocent.
Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Nacheki.
Mm.
Because hata ukiangalia kuna kabuda kama juzi, huyu buda anaitwa Waluke.
Mm.
Ule madha anaitwa Wakungu. Wanaenda kufungwa juu ya corruption. Unajua kuna kitu uchungu kaa hiyo.
Hiyo ni uchungu. Hiyo ni uchungu.
Yaani unajua tu unaona tu corruption, wasa wako free.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wewe umefungwa juu ya crime si crime. Unajua Kenya corruption si crime.
Mm. Mm.
Corruption ni part of economy.
Mm.
Ni part of economy.
Mm.
Mm.
Actually,
Hiyo ni noma because unajua wale watu pia wako ndani. Unajua kitu moja raia waga zinasahau ni ati jela kuna TV. Mm.
Yeah.
So kamiti wanajua nani mwenye anakam before akam.
Yeah.
Mm. Hizo raia ziko tu hapo.
all vote, eh?
Aruke, aruke. Aruke anakuja seri yangu. Aruke anakuwa, aruke ni wangu.
Ni Central Massive.
Isha book.
Yeah.
Because unajua hizo pia zinataka hiyo do.
Mm.
Yeah.
Mm. Ukishafika tu hivi unapata unasaviwa vizuri, umewekewa hata kanyama mbili, unafikiria hey, maisha ya jela ni mzuri. Kumbe ni raha iko ile side nyingine. Waruke ulipata zawadi yako. Inataka hiyo do. Inataka hiyo do.
Yeah.
Waruke sasa ukitaka vizuri kuishi hapa vizuri, ile yenye uliiba kuna hii namba. Zinakuanga na simu. Tuma kwa hiyo namba. Mm.
Yeah.
Tuma tu kwa hiyo namba saa hii.
Bibi na watoto.
Bibi na watoto wanangoja pande ile ingine.
Je.
Usipotuma kwa hiyo namba waruke, mimi sikudaganyi. Utamaliza wiki lakini utatembea. Mimi sikudaganyi.
Uliza chama wa Valley.
Utatembea na pia utakaa chini.
Utakaa chini alafu kale kakarao kasnitch kanazidi kuinsist.
Yeah, je.
Valley Massive.
Mzee fanya vile unaambiwa.
Ako hapo hivyo unajua. Sasa kana kwa ka first wife. Red.
Pia kako jealous.
Kako jealous, mbaya so.
Jo, kako jealous in jela.
Jela.
So hiyo segment ya kwanza vile tumesema ilikuwa sponsored na Bigi Tajiri, na nilijiambia ndio niwe kama Bigi Tajiri itabidi nijiajiri.
Yeah.
Alafu story ingine pia imehappen hapa Kenya. Kuna hii story ya ile happen Masai za Kisii, ile kuna mother in law fulani alikuwa ameenda kuvisit like son in law wake na mtoi wake dem daughter. Alafu hu mother in law akakuwa impregnated by the son in law, si ndio? So hii kwanza hata tuanze by the definition of incest. Hii ni incest ama si incest, Mr. Ian? Yeah?
Mm.
Si. Nauliza tu view zako, is this incest?
Incest ni kwa wase wenye wako indirect relation, eh?
Yeah.
Na ile ajuani ni vile tu alijua tu the daughter.
Yeah.
Ukisema hivyo unajua ukisema mother in law inakaa strange, but in real sense both of them are strangers.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, but now you see the mother and the daughter are eating from the same mutura.
Mm.
Hapo ndio nashindwa jo, hiyo wakishare mutura jo, hauoni kama ni
That
Eh?
incestuous?
is secondary incest.
Yeah, jo, so kuna hiyo story.
Second degree.
Mm.
Alafu unajua hii story ikafanya nikafikiria juu ya vile kukatiana inakuwaga ni serious sana. Unajua napataga kuna zile kukatiana zingine zile happenigi. Kuna mabuda pia uchoma.
Mm.
Tasikia ati ile ka father in law jo kamekuja jo. Ala sijui ka nefa kwa father in law Ama kabuda.
Mm.
So unapata buda raya fulani kuja kuvisit ile raya, alafu inatoa zile za obvious.
Mm.
Unajua mtoto wangu hakuna kitu anajua.
Mm.
Chochote kile anajua mimi ndio nilimfundisha.
Mm.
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 Na kama umeona yake ni ya mtoto, mimi ndio baba kwa.
Eh.
Like tulia jo. Kuna kuwaga na hizo zile kwa sababu feel ni kama kunafaa kuwa na limit, najua.
Eh. Mm.
Like alafu najua tunakuaga tu buda ka auto.
Mm.
Pala jo kabuda fulani kanaangalia rasa ya nini ya waifu wa mtoi wake jo,
Mm. Mm.
Mm.
anashindwa jo kunaendaje. Alafu unajua hizi zile tunasema si tabia za Kiafrika.
Mm. Mm.
Mm.
Tukitumia zile tamaduni zetu kama Waafrika, hizi ni tabia ambazo
Mm. Mm. Hafai hata kuja katika nyumba ya mkwe. Mm. Mm.
ni laana.
Laana hata kukalia kiti ya mkwe. Unajua kuna kuga na hizo.
Mkwe ni nani jo?
Mm? Sina rada you guys. Kiswahili tunaongea.
Na angeendelea nayo.
Jona shindwa.
Ina sound tu inapelekana na hiyo story. So.
Na unge proceed nayo.
Mm.
Yeah, jo. Inakuwaga ni hiyo.
Eh.
But inakuonyesha pia vile pia love waga ni complicated.
Mm. Mm. Mm.
Cause kitu nichekeshaga ni pia kwanza tukitoka hata kwa love tuende kwa porn.
Mm. Mm.
Porn udanganyaga watu sana jo. Kwanza sijui kama nyi watch porn. Nyi watch porn jo. Iya na iko sure watch porn. Watch porn.
Na mi tizama.
Ya unatazama.
Mm.
Okay. Mr. Rapture.
Mi tu ni ma flashback za nikiwa teenager. Saa hizi. Saa hii najaribu kuwa clean vile inawezekana. Unajua porn tena itanipoteza you guy.
Oh, we ni mse disciple wa Amerix, eh?
Mm?
Mm.
Hey, jo, you guys. Jo.
No porn.
Hey, no porn you guys. Jo.
No sugar.
No sugar. Mm.
Vile raia najichocha hapa jo.
No, clean.
Cause kuna script moja ile kwa porn ile inakuaga.
Eh. Mm.
Wacha tuanze na porn za majuu kabla hata tukuja hapa Kenya.
Mm.
So kwa porn za majuu kuna kuwaga na ira ya juu inaitwa the pizza delivery guy. Alafu the pizza delivery guy kile mostly happen ni raia inaenda kudeliver pizza.
Mm.
Alafu inafika kwa mlango inapata dem ameng'ala robe na cheki.
Mm. Mm.
Alafu jo dem ananiambia jo sina do ya kulipia hii pizza, sikujo chape hii kitu jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Ama anafungua mlango tawe linaanguka.
So yeah, jo.
Mm.
Mm.
Hapo muonaga hiyo lazima ikue ndio reason nini, cause kuna matime mwaga ni mse cheap. So me the only days utapata jo nimebuy pizza ni zile siku za buy one get one.
Mm.
I think nishaisemaga kwa
Mm.
Crazy offers. Hata si offer.
Mm.
Crazy, crazy offer.
Oh, buy one get one free, no?
nishasemaga. Yeah, kwanza ka December.
Mm. Mm.
December ma offers zinakuwaga kibao hapa Nairobi.
Mm. Mm.
Mm.
Sijui kama ziko kila pahali.
Mm.
Hizo sijui za buy one get one, zinakuwaga kibao sana.
Mm. Mm.
So but kitu moja nishai notice na hizi raya za Uber na nini, sijui kama ni juu mimi ni boy, but hazinaga shughuli, hazitakagi kukuletea kwa hao.
Mm. Mm.
Yeah, sisi nakuanga enda uchukue huko chini.
Mm.
So nakuwa like, buda mimi nishafika hapa jo, hii gate ya kwanza imefungwa jo, sikuje uchukue.
Mm. Mm.
So niko sure utapata hii raya inanikazia hivyo, dem
Mm.
Kama analeta kama
Akirushia lazima wage najidanganya ati inaweza panda huko juu place kama pale ni Lavi
Mm. Mm.
Ati ni 10th floor sawa.
first floor.
Mm.
Yeah. Yeah, you guys are trying to imagine hiyo ka pizza delivery guy.
Hey, you guy, kuna wale hujichocha watu wa nduthi hapa, imekuja imepigwa na vumbi jo, you guy, imekuja mpaka yaya. Sasa unajua wakiongea kwa simu ilisikia hiyo sauti. Ah, kama nakuambia hata kananitaka. Watu wa mazuri wako, watu wa bodaboda wanakuwaga na ubaya, kumbe je ina fantasize.
Taka kama ile yako ya fantasy.
Ka fantasy.
Fantasy.
Yeah.
Nataka nifike pale kwanza. Kwanza nimuoneshe kwanza hii jacket ya leather. Nimwambie pizza imefika. Unataka namna gani?
Si lazima ulipie.
Inangojea ati dem ataiambia ati ako na katowel kile kiraya. Ah, umekuja. Ai, wapi jo you guy jo. Raya imekuja jo mpaka imefanya tu push up hapo kidogo kwa mlango. Imeshikilia. Inapata raya juu iko na kitambi na kiara inafungua mlango. Mimi ni yule mtu wa pizza. Unajua ni zile kufinya kabel kiraya.
Tadam.
Mimi ni yule mtu wa pizza. Nataka kuongea na Lois. Namwambia Lois mgani? Pizza ni yangu. Nilikuwa naongea kama madam wewe. Unapata kumbe jora yani iko na Lois huko ndani.
Yeah, je, Lois leo sahi saa Lois iko ndethe tayari.
Lois ako ndani.
Haezi come to the door.
Ako engaged.
Lakini pon danganyaga asiji.
Zo udanganya you guy.
Yeah. You guy, alafu nini ingine ile nakuaga jo. Gardener. Ka gardener jo. Shona gele ka gardener. Ka gardener kanakata nini kajavaa shati.
Mm.
Yeah, jo.
Ana trim.
Ana train hiyo pia magadena
Anaambia when you're anaambia when you're done with that, can you trim my hedges?
Yeah. Yeah.
Jesus.
Yeah, anangoja kutrim the hedges, eh? Yeah. You guy, wewe unataka kuika nini?
Nilikuwa nasema tu magadena wa Kenya pia hawanaga bahati. Unapata raya inangoja huo madha wa hapo kwa ploti. Vile ilikuwa inaona kwa pona tu huo madha anakujaga, anakuja na kabikini hapo kwa swimora, anakatakata tu manyasi. Pana leo leo naye lazima tract sinema hapa. Mpaka raia inabaki na kavesta hapo. Mata mko sawa hiyo pande ama nikuje nikate pande hiyo. Unapata madha ameng'oa mbaya sana. Inarudishwa huko kwa gate tu kiraya jo. No, anakatisika jo, unapata raya wanakaa hapo kwa gate.
Anakatsika.
Wakipata na magari na wawili. Matichiru hapa si kama wa pornography. Nimejaribu kukaa na vest kinyasa. Nikajaribu kustretch hapo kando ya swimming pool nione hata kama ataniuliza kama niko physically fit sioni.
Amekala polo.
Anapata huo mother labda ako na kachiwawa hapo anacheza nako. Unapata hiyo raia iko na beef na kachiwawa. Ikipata ikapeleke road, unajua ni raia inaambiwanga walk the dog.
Yeah.
Inakapeleka kai inakasomea jo you guys. You gotta spend quality time.
Inachukua airtime ya hii raya.
Najua zile za ile design ya Nameless, I wish I could be your whatever whatever. So I wish I could be your dog, eh? So that you can caress me. 'Cause napataka kuto tudogi twa kibabi jo kana karesiwa kana niniwa. Au pia niko sure pia raya zingine pia zinakuwaga na the same fantasy ni maochi. 'Cause unapataga kaochi kana jichocha. Najua huu nini, mzee wa nyumba waga anasafiri. Anasafiri anacho ule mama kwa muda mrefu bila, najua pia wamama wako na mahitaji. Najua hapo ni mtu jitoleaga zile zako za umestudy psychology, yani unajua pia wamama wako na mahitaji.
Mm, mm,
Pia unapata mama kuna vile damu inakimbia.
mm, eh,
Na damu ikikimbia unajua nataka mwanaume kama mimi. Yule mzee ukiona hata ana nguvu, ule mzee ametafuta pesa mpaka sasa hana nguvu. Unajua vile si ujichocha, usha notice raya zimesota, su assume ati tunaweza pepetana kushinda wasona do. Ushaipataga hiyo?
mm, mm.
Ati hakuna vile msee anaweza kuwa na do alafu akunje deni.
Kuna raha yangu ya nduthi ilikuwa niambia nyinyi hata ameni drop tu.
Yeah.
Ati, nyinyi hata kwanza hakuna kitu mnajuanga. Sasa unajua sisi tukiwapeleka ati tukipeleka kama bibi zenu nyumbani, unajua juu ile vibration ya nduthi ati anafikanga kama amevua ngozi.
Yeah. Yeah, Ati jia yeye nini kubounce bounce kwa hiyo kiti.
Eh, eh.
Yeah, joga.
Raya before mpeleke ashaanza zile rrrr, hata hajaenda.
Mm. Eh.
Yeah. Alafu niko sure pia
Hey.
Mm.
hiyo nini, hiyo fantasy niko sure imefanya tu buda kadhaa tukafutwa job.
Mm.
Because you're the woman of the house, atakuwa maybe ameamka usiku, si ndio?
Mm.
Mm.
Amevaa maybe hata iko tu na ngodha na bra, ameamua kuendea drinks ama kitu kaa hiyo. Alafu unajua hizo nyumba za kipanku unapata ni window tu, ni glass.
Mm.
Mm.
Amewasha glass. Kabuda joka ametokea pale, joka anachungulia.
Mm. Mm.
The next time like he's so creepy.
Mm. Mm.
He looks rapey. Unajua hiyo
Mm.
Yeah, you
jina rapey?
Eh.
look.
Yeah, you guys ushasikia hiyo jina rapey?
Eh. Eh, mademo na nini penda kutumia hiyo repi.
Yeah.
Mm.
Yeah, rapey unajua inakaa ati unakaa kama mtu anapenda kunajisi, like hobbies kunajisi.
Mm. Mm. Mm.
He keeps leaving his post.
Yeah, so, yeah.
Si anafaa kuwa kwa gate.
Yeah, jo unafutwa jo, poni ni za kudanganya sana.
Eh, eh. Eh, poni sije kakudanganya kama wewe ni uochi, kaa tu kwa mlango kwanza, ikiwezekana kaa saidi ya nje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ni bonge tu ni waochi, usione ati tu pon pon ati unaonaga ati mama wa nyumba anakuja
Yeah. Ati atarisk kila kitu juu yako.
ati anarisk kila kitu, ati uko hapo nje unajichocha. Unajua kuna tu wochi mimi hata nikipata huyu, huyu nikipata anawachana na bwana yake.
Naweza mgurumisha.
Anaweza mkurumisha huyu.
Yeah.
Ai, ai. Kwanza kuna siku amenituma sambusa alafu nakucha akanikusa kidole. Nikamwambia huyu anacheza huyu. Unajua hawa.
Yeah.
Eric Jester anaona ni kama raia inamtaka.
Yeah.
Hata atumwe maji.
Yeah.
Anaona ni kama umadha anamdai.
Yeah, lakini sasa kitu ilidanganya pia watu sababu kabisa
Mm. Mm.
Mm.
ni Zali la Mentali.
Eh.
Nakumbuka jo Professor J.
Mm.
So Professor J ashatoa hii ngoma ile amesota, alafu akamit kadem kwa anaitwa Vicky, eh?
Mm. Mm.
Nakumbuka hiyo.
Eh, anaitwa Vicky, mtoto wa
Zali la mental.
Eh.
Eh, eh.
kitajiri.
Eh.
Mm, eh, mm, mm.
Kwa vile Vicky anapatana na ira ya, alafu anaitoa kwa shida, anaipeleka kwa
Eh,
Mm, maisha ya kifahari.
kwanza
maisha ya kifahari.
Maisha ya kifahari.
kwanza je anasemanga ati ameumwa na ubao hata kusikia mlio wa gari.
Eh. Mm, mm,
Yeah. Oh, ilitoaga hizo za ovyo. Wacha nitry.
mm.
Kushtuliwa na mlio wa gari.
Mm, kando yangu kapaki Toyota safu.
Okay.
Yeah.
Mm, Toyota safu ai.
Kushtukia ni Toyota saa.
Mi lakini unajua, naitwa Vicky, nina miaka 12, ni mtoto wa kipekee kwenye familia ya kitajiri.
Mm, mm, mm.
Alafu oh, naitwa J, ukiniita fukara haukosei. Ninaishi kwa nguvu za macho, siku zenyewe hazisogei. Sikia hiyo? Naishi, unajua naishi kwa nguvu za macho ni nini jo hiyo?
Naishi kwa
Eh? Mm.
Raya window shopping jo, yani.
Eh.
Unajua vile mtu, yeah, unajua vile una ushaina, unajua wewe kusota ni nini?
He looks rapey.
Eh, wazee.
Kusota inaweza fanya window shop, place haufai ku window shop.
Ay. Mm, mm, mm,
Ushajipata maybe uko shughuli tu ya, alafu ukajipata uko ile area ya CMC.
Mm. Niko kuambia
Alafu umeenda tu,
mm,
nishajipata nini showroom Mombasa.
yeah.
Niko ndani ya Hilux.
mm,
Nabishana kwa nini, why is this more expensive than the Ford?
mm, mm.
Yeah. Naishi kwa nguvu za macho.
Nguvu za macho.
Ah. Eh, kama hujaijipata kwa nini ya lingerie basi hujui ya window shopping poa.
Yeah,
Eh.
Unajipata umeng'edhi hatuna hizo longesh. You guys.
yeah, you're a dude, you guy. Why are you
Eh,
You guys ni una
like?
nigga.
fantasize vile utabaia manzi jo, because kila saa unaambiwanga umesota.
Oh. Yeah, lakini Ian.
You guy unajua kuitwa umesota daily.
Mi nikuwa
Ian.
Eh?
fantasy hata sioni hiyo lingerie mimi.
Hmm.
Ian.
Eh?
Raha zingine ziko na dreams ndogo yani. Na si tuko na dreams za kudrive range, raha kuna dreams za kubuy dem ngodha.
Iko raiko Moi Avenue.
Eh, kwanza ka green jo you guy jo.
Ngodha ya green.
Unakachukua jo. Si kila saa nakwambia huwezi mfanyia shopping you guy. Si kama huyu hujaitishwa na manzi jo mpaka ukajihurumia raya. Hmm?
Yeah, yeah.
Ukasimama hapo jo tao woche na kuuliza nini nini kijana. Unamwambia usijali. Siku moja ndakuja hapa ndachukua gunia. Eh, eh.
Lakini sasa history ya J haijaifanya Ian, vile ulisikia Zali la Mentali huku hope pia unaweza okolewa.
Mm, mm,
Wewe.
Although Ian ni mtu wa Zali la Mentali.
mm, mm, mm.
Kuna date tu mlami. Yeah, you guy una date tu mlami na saizi umekaa tu hapa bado unaishi kwa nguvu za macho. You guy ni nini? Siku hazisogei.
Ah, eh?
Ai, mi ni vile nilikuwa tu a hard nut.
Yeah.
Hard nut to crack.
Yeah.
But just an easy nut to bust.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Lakini you guys seven.
Lakini ni rapture.
Yeah.
Ajai raya lakini inatuenjoy.
Sija
Hii raya hii anawacha ni kuenjoy.
Nasikia, nasikia, nasikia. Eh.
Wewe hii raya iko inatafuta madem walami wa supu.
Mm.
Walikuwa wanatafuta.
Najua madem wawili hii raya ilidate walami na walikuwa wasupu wote.
Mm. Mm. Mm.
Ukitaka ku make it, tafuta kadem kalami, either kanono ama kakiatu.
Mm. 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 Ah.
Kusika kiatu kana kuja na low self esteem, kata kupeleka majuu na utapata mostly kana do.
Mm. Mm. Mm.
Wasupu amekuja hapa amesota. Hii raya iko inaenda tu kula mtura na huyo dem.
Mm. Mm.
Amekuja kuishi ku keep it real jo.
Mm.
Guy, tafuta hera.
Mm.
Ni jo jo.
Mm.
Hii ilikuwa.
Ai, ni mi hiyo ngoma ilini affect jo you guy jo.
Na you guy Zali La Mentali haikufanya uka dream.
Ilifanya karibu nigongwe na gari mara kadhaa jo.
Yeah.
Nikijifanyisha ati mi ni mnyonge, nikiona Toyota Surf najifanya mi ni mnyonge, sijakula eni. Napigiwa honi kiraya. Nashindwa, ai, huyu ni Professor J.
Nini wewe?
Alikuwa anasema uongo ama nini?
Na sasa hiyo ngoma ina message, eh?
Eh? Ngoma ina message jo, nikiona Manzi Babi ameingia mpaka chemist, nimeenda hapo hivyo nje. Najifanya naiona angalau nione kama ataniuliza majina naitwaje, nimwambie naishi kwa za macho you guys. Sikupata jo yoyote raya jo.
Yeah.
Sikupata hata moja. Nilikuwa nakaa tu repi you guys. Nilikuwa nakaa repi mbaya.
And hungry.
Na creepy.
Na
Hizo hakunaga jo.
Rapey and hungry.
Usha notice hizo story
Eh.
Mm.
zinakuwaga rare sana.
Mm.
Usikie like ati dem amenoki raha imesota na wote ni wa Kenya, inakuwaga hard.
Mm. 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 Mm.
Raha imesota, raha mdosi kunoki dem amesota ni rahisi.
Mm. Mm. Ni rahisi.
Kuna hii story moja nishaisikia, I don't know how true it is, but mmoja watoi wa Moi, sitataja ni nani, but musike kati dem alitoa dem kije majengo, mtoi wa Moi, like alitoa dem wa ghetto, but huyo dem alikuwa amemjazz.
Mm. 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 Mm.
Mm.
I don't know how true the story is, but there's a probability that's true. Lakini kusikia ati dem ametoa raya ghetto ameipeleka, lazima raya yenyewe ya ghetto ikue tayari ilikuwa imefika certain level.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Kasa hizi unapata dem babi ameangukia Wanyama, iko like he's so funny,
Mm.
Mm.
but cause Wanyama is rich, najua
Mm.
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 nani anaitwa nani, Damariga.
Mm.
Mm.
Lakini kama sivyo jo utaishi tu kwa nguvu za macho jo, itakuwa
Ah, umeishi kwa nguvu za macho.
Ule mse aliput poa ni nani? Chris.
Mm.
Chris Rock.
Mm.
Yeah.
So alisema men can never go back in sex style.
Yeah.
Women can never go back in lifestyle.
Mm.
Yenyewe jo, kuna kuwaga na hiyo jo.
Mm.
So hapa Kenya utangoja jo, utangoja ati dem amekuja pahali na ndai ya nguvu, unakaa uko na stress, unangoja kwambie itakufariji weekend.
Mm. Mm. Ai.
Utangoja jo.
Ai, hiyo nayo haiwezekani.
Yeah.
Haiwezekani you guy.
Je alitudanganya jo.
Kwanza raya za kuosha ndae ndio waga mob waga zinategemea hiyo you guy.
Sasa unaitwa makarao bana. Mm.
Yeah.
Dem ameleta jo kirange jo, unaona ukisugua vizuri atakufariji weekend.
Mm.
Ai, wapi jo?
Alafu utrai kupata raha inaosha mandai alafu iko na six pack.
Mm. Mm.
Najua.
Mm.
Mm.
Pata pale imevua shati jo, imeosha gari jo. Unajua vile yani vile movie utudanganya ati dem atakama aone six pack.
Ako juu ya gari. Eh.
Dem ataona tu vile umesota. Hiyo six pack yako anafikiria ni vile ukuli enough.
Eh. Eh.
Unacheza jo, usijidanganye jo. Yeah, so Zali la Mentali ilidanganya raya mbaya jo.
Ai, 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 ai.
Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.